Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto Mama Fantasy. Mama Fantasy bana, leo bana ameamua kutupostia picha safi kabisa kwenye peji yake ya Instagram, ikiwa ni siku zimepita siku nyingi nyingi kweli alikuwa hajaposti toka ameposti ilikuwa ni tarehe ni 7 days ago, manake ilikuwa ni kama tarehe 5 hivi tarehe 6 ndo aliposti, lakini baada ya wiki moja tena amekuja kutupostia picha zingine akiwa akapendeza kweli kweli, alafu akawa anafanyiwa masaji. Mwanamke anavutia, ana ngozi nzuri na ana ngozi ya kuvutia. Licha kuwa watu wasema kwamba mbona haolewi hata kama ni mzuri, lakini ni mzuri, sio kila wazuri lazima aolewe. Kuna wazuri wengi sana mtaani lakini hawajawahi kuolewa. Wapo wengi sana tunakutana nao, wengine tunaishi nao, ni wazuri kweli kweli, kwa kuwatazama tu sura zao zinakuvutia, lakini ndio hivyo hawana wanaume. Kwa hiyo Hamisa hata kama na yeye ni mzuri, basi na yeye ni miongoni mwa wale wadada ambao ni wazuri ila hawajaolewa, sio shida zake anakwambia. Sasa Hamisa bana ameweza kuposti hizo picha safi kabisa akiwa amependeza, yuko vizuri na kangozi kake kale, na akaja kusema kwamba baada ya uchovu wa shughuli za sikukuu, pata amani na furaha katika tulizo la kujisafisha ukiwa Holiday Inn Dar es Salaam City. Hapo maanake anatangaza tangazo kwamba anawatangazia watu ambao wanajua kufanya masaji na kumpumzisha na kuweka mwili wake sawa na kumtolea uchovu baada ya shughuli ndefu sana ya sikukuu zote zile ambazo zilikuwa zikifanyika. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Huyu akasema kwamba umekatika vizuri wewe mwanamke aro, kuna kula maisha mama, pesa unayo. Kwa hiyo Rick Ross alipandia hii mali, kiukweli aliipatia. Hamisa ni mzuri sana. Wasema hii staili tuipe jina gani jamani? Dada kachambuka huyu ni mzuri kweli kweli. Hamisa nakupenda. You're most welcome kuangalia movie nzuri chini ya miaka 18 inaitwa Asha Chaudele. Wesa kwamba hawaja kukula mzigo kwa vile vile. We mwanamke ni mzuri sana Hamisa, unavutia. Natamani ungekuwa bebi yangu mimi. Natamani ungekuwa bebi yangu mimi. Wewe ni mzuri, wewe unavutia sana Hamisa Mobetto. Nakupenda, nakupenda kweli kweli. Wesa kwamba ila Hamisa huwa ni karembo. Tuacheni unafiki. Hamisa kaumbika, Hamisa anavutia, yani ukimtazama tu unatamani kumuongelesha. She is so beautiful. Ni mzuri kweli kweli. Sidhani kama kuna mwingine wa kumfikia kwa Tanzania hii. Wasa kwamba mfano tu piece kama hii umeipa iPhone 14 halafu ikakukataa kata kata, unafanyaje? Kwa mfano kama sio kulia kama Haji Manara. Wasema kwamba mke wa Mbappe Hamisa Mobetto, nani hajapata siri ya kukuza nywele haraka? Wasema Hamisa jamani, unaonyesha una SHAPE nzuri halafu una maumbile matamu kweli kweli. Wasema da, wewe mwanamke hilo wowowo utaua vijana wa watu. Wewe uko vizuri kweli kweli Hamisa. Basi kwamba halafu mseme ni plastic surgery wakati mtoto ni natural kabisa huyu. Mnasema eti kafanya surgery za wapi? Huyu yupo natural kabisa na wala hatumii hayo ambayo mnayazungumzia nyie. Wasema haya mambo ya wakubwa, hebu ngoja nikue kwanza ndio nije nishike hiyo miuno ya kina Hamisa Mobetto. Mwanamke mzuri zaidi duniani ukimtoa mama yangu ni Hamisa Mobetto. Huyu ndo mwanamke mzuri kuliko wote kwa sasa. Hamisa ndo mwanamke mzuri kuliko wanawake wengine wote hapa Tanzania. Ni mtazamo wake. Wasema unapakua nini sasa jamani, Hamisa wangu, you are so beautiful in this world. Wanasema kwamba hapo mwanaume anatamani kuulizwa unakula kwanza au ule ndo utakula. Wanasema da, mpaka nimetamani kuwa hilo taulo. Kweli mwanamke ni mzuri kweli kweli, anavutia. Aha. Kwamba huyu mwanamke ni mzuri. Yes, of course ni mzuri. Wanasema kwamba au umezibeba bana. Wanasema kwamba nyashi kama nyashi, mwanamke mwenzangu jamani, ila yuko vizuri kuliko mimi. Wanasema mama wawili katika ubora wake. Kuna kazi zina bahati, imagine mimi ndo niwe namzagamua huyu mwanamke, kiukweli nitafurahia sana.
Hamisa uko vizuri, SHAPE, rangi na kila kitu kiko on point. Wasema na kwenda kwa mparangi kwa bei poa. Jamani, tuna mambo ya buja. Wasema kwamba Hamisa Mobetto is the biggest wagon pura. She's carrying all world's currency behind her. Wasema kwamba Mobetto, Jesus need you, brave in him, you will find a good husband. Wanasema kwamba da, mpaka nakosa neno la kusema, we mwanamke ni mzuri sana. Wanasema mke wa Mbappe ni wa moto kweli kweli. Mimi kukupenda tu ndo kitu nachojuaga, nakupenda sana we dada, nakupenda mno. Uko vizuri Hamisa. Hamisa nakupenda kupitiliza, ila nipo kijijini siwezi kugusa pindo la nguo ya kwako, ila wewe ni mzuri. Wasema kwa joto la daa na hicho unachokifanya kwa kweli unazidi kutuchanganya we binti, unazidi kutuvuruga akili. Wasema mbona miguu imevimba Hamisa, au mimi naona vibaya na macho yangu ya wivu. Wasema hii sauna itanifanya nilale holiday nikija Tanzania, maana ndiyo mambo yangu jamani ninayoyapenda. Na unasema kwamba hii Hamisa, I'm from Kenya, I want you to design my everything dress, please reply to my comment if you are interested. Unasema kwamba huyu Kenya haya tuwapata kupitia okay. Wanasema kwamba we usimshike hivyo jamani, mchumba wangu Hamisa yuko vizuri. Wasema wowo sasa limesimama mahala pake. Wasema God damn, she's so beautiful. Wanasema kwamba hicho kitanda tu jamani kimenivutia, natamani mimi ndo ningekuwa ni kitanda hicho, alafu Hamisa ndo anilalie kwa hapo. Natamani sana mimi ndo ningekuwa kitanda. Watu wanatamani kuwa matauro, watu wanatamani kuwa vitanda, Hamisa awalalie. Asema kwamba jamani, hii mwanamke anaimiliki ni nani? Hii mwanamke anaimiliki ni nani? Anamilikiwa na watu wenye pesa, watu wenye hela zao ndo wanamiliki hii mwanamke. Kama una pesa utabaki tu kuwatazama tu kwenye magazeti warembo kama kina Hamisa Mobetto, na kuwapata ni kazi kweli kweli. Huyu anasema kwamba Hamisa kwani yeye ana Aisee, watu wanaandika matusi. Second slide ni hatari dada Hamisa Mobetto, unachula wewe alafu uko vizuri. Wachumba huyu mwanamke ni hatari kweli kweli. Huyu mwanamke ni moto. Huyu anasema kwamba Hamisa huwa anampenda sana mwanamke. Sema tu ndo hivyo, sijawahi kupata bahati ya kuwa naye. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe komenti yako chini sasa nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia.